Masi na machozi, halafu akimaliza anasema hivi, ni nani amekufa? Nauliza, ulikuwa unalia kwa ajili ya nani? Kwa ulikuwa unalia hapo natutania, unatoa mpaka makamasi, halafu nauliza amekufa nani? Kwa ulikuwa uelewi kinachoendelea. Mnyakyusa nyie mna mbwembwe nyie. Sasa sio kilio hicho cha Mnyakyusa. Kilio hiki kilienda kwenye masikio ya Mungu kikidai mambo mawili. Cha kwanza kinadai malipizi, cha pili kinadai kisasi. Sasa Wanyakyusa wana hii ajenda, tumetoka kule Wanyakyusa wana hii ajenda. Mtu akiua mtu mwingine wanasema kelopa. Kelopa manake tungetafsiri kwa Kiswahili ni kama kidamu, manake hiyo damu inafuatilia. Miongoni mwa wanafamilia kuna mtu atamwaga damu kwa namna hiyo ama kwa namna nyingine, kwa hiyo hiyo damu inafuatilia. Sasa tafsiri ya kiroho nadhani walitoa kutoka kwenye hii kona kwamba mahali panapomwagika damu kuna kisasi, na ndio maana damu ya Habili ilienda kwenye masikio ya Bwana ikidai malipizo na kisasi. Tunaenda pamoja? Sasa angalia, iliposikiwa kwenye masikio ya Mungu inadai kisasi, ndipo Mungu anakuja kwa Kaini anauliza, umefanya nini? Masikioni mwangu ninasikia kelele za sauti ya ndugu yako. Sasa unisikilize, isingeweza kwenda mbele za Bwana na kujua huyu ni Mungu, la kwanza. Cha pili, isingepeleka madai ya hati ya kimadai kwa Mungu ya kudai malipizi kama hiyo damu haina uhai. Kwa hiyo damu ya mtu imebeba uhai wa mtu inayoweza kujieleza mahali na kikaeleweka. Umeelewa hiyo sentence? Sasa angalia, kama kwenye damu kuna uhai, ndio maana damu hiyo inaweza kujieleza. Na ndio maana mganga anapodai damu ya kuku anataka iende mahali yenyewe, kwa sababu haiwezi kujieleza kama kuku, anainuizia, anaisemesha maneno ya kwenda kufanya. Ya binadamu inasema yenyewe. Kwa hiyo kinachosababisha hiyo damu iseme ni uhai ulioko ndani ya damu. Umeipata hiyo ya kwanza? Ngoja nikupe uthibitisho wa pili. Uthibitisho, kuna vitu ambavyo ninaambiwa usiviache, nitaka niviruke. Ngoja nijizuie. Kwa hiyo kama damu ya mtu ina uwezo wa kusema kwa kudai malipizi na kisasi, unisikilize, usifurahie damu ya mtu yoyote inapomwagika mahali. Nitamani hicho nikiruke, lakini ninakumbusha usiache. Usifurahie damu ya mtu inapomwagika mahali popote. Kwa nini? Damu ya mtu imebeba ujumbe, ina ujumbe nyuma yake. Damu ya mtu inapomwagika inasema. Sasa angalia, inawezekana huyo anayechomwa tairi na kupigwa mawe ni mwizi aliyekuibia simu. Usifurahie kwamba ule sasa afadhali mwizi wangu amekufa. Damu haiwachi salama. Umesikia hiyo sentensi? Angalia jambo la pili, inawezekana serikali inataka kupitisha hukumu ya kifo. Usiseme mimi ni mwanasheria, kweli kabisa aliyeua auawe. Hizo damu zikimwagika haiachi salama nchi nzima. Na kuongeza lingine, angalia, inawezekana kuna mtu ametuhumiwa kwamba ni mchawi. Usiseme amewaloga watoto wangu. Damu yake hata kama ni mchawi ikimwagika hainyamazi kimya. Unaona ulivyoanza kushangaa, eh? Nikupeleke kwenye kona nyingine. Angalia, inawezekana ni ugomvi ama kisasi. Usiseme alinipiga, alinifanyia ubaya 1 2 3, ni afadhali afe. Ile damu ikimwagika hainyamazi. Sasa nitumie muda kadhaa kwenye hii kona ambayo najua wengi tutaguswa. Usifurahie mtu anapotoa mimba kwa sababu ya misingi yoyote ile. Ile damu ya kitoto hainyamazi, hata kama ni mimba ya mwezi mmoja. Huyo anaitwa mtu kabla hajaitwa binadamu, akiumbiwa mwili wa damu na nyama. Naona ulivyochanganyikiwa. Sasa ninajua kuna watu wao wanatoa mimba, inawezekana moja ni wanandoa. Hivi najua kuna wanandoa wanaotoa mimba. Ninajua, achilia mbali wale wanafunzi wanaotoa mimba ili kutunza nafasi yao ya kuendelea na masomo, lakini kuna wanandoa wametoa mimba. Unasema wanatoaje mwalimu? Ngoja nikupe mifano michache. Kuna wanandoa ambao inawezekana kabisa walikubaliana kwenye ndoa ya kwao kwamba tunahitaji watoto watatu, wakapata watoto watatu, wakarelax. Baada ya hapo mtoto ndi, alafu anakujaga, inawezekana amekuja baada ya miaka 10, 12.
Mama anaangalia kichwani tayari mvi, miaka inayokwenda ni 40 na kitu, ambayo madaktari wanasema it is a risk for your life. Anafika mara kwa namna hii nisije nikafa. Mume wangu, wacha tutoe tu. Kwanza watoto tulionao wanatosha. Huko ni kuua kama kuua kwingine. Hapo sisemi Bwana asiwe na unyamaze kimya hivyo hivyo. Lakini cha pili, inawezekana mmepata mtoto yuko kwenye kolasi ya kunyonya. Ghafla mama anasikia anahitaji malimau, maembe yenye ugwadu. Anajiuliza kwani kulikoni? Anakaa anatulia wiki ya kwanza, ya pili mwezi unakatika, anaona mambo yamebadilika, anaenda kupima, kuna ujauzito. Unajua familia nyingi zinasemaga hii ni aibu, watatuona hatuna speed governor, ngoja tutoe mimba. Huo ni uuaji kama uuaji mwingine. Niendelee kutaja? Na hiyo damu ikimwagika hainyamazi kimya, kama ya Habili ilivyonena, na hiyo inanena. Nenda kwenye ndoa zetu, unaweza ukakutana na familia ambazo zimetoa mimba 2, 3, 4 na zingine mpaka 5, lakini ni wanandoa na wamefunga ndoa ya Kikristo. Hiyo damu haikai ikafutika. Wamenyamaza kimya kama vile hawanisikii. Ngoja nikupeleke sasa. Inawezekana wengine wanatoa mimba ili mwanafunzi aendelee na masomo. Wengine wanatoa mimba ili kutunza heshima yao. Fikiri amempa mimba na yeye ni kiongozi fulani kanisani, sio hapa kule kwetu Tabata. Sasa ili asije akaaibika kwa sababu ni mtu fulani na heshima ya kwake, anaamua kutoa hiyo mimba. Anaambia binti katoe. Sikiliza, sio unatoa mimba, unaua. Na hiyo damu sio kadhani kwamba inanyamaza kimya. Inawezekana hukutarajia, inawezekana kuna changamoto kadha wa kadha. Nilichotamani ukione, damu yoyote mimba yoyote inapotolewa, moja, tumbo lililotoa hiyo mimba linanajisika. Mbili, tumbo lililotoa hiyo mimba linafungulia mlango wa mauti kwenye hilo tumbo, ama kwa watoto wanaopita kwenye hiyo harufu ya mauti kwenye tumbo hilo. Jambo la tatu, unageuza tumbo lako kuwa kaburi badala ya kuwa madhabahu. Tahadhari, damu yoyote inapomwagika inadai kisasi ama malipizi. Mbili, ardhi ya eneo ambalo hiyo damu imemwagika inalaaniwa, haizai, haizalishi, haileti maendeleo. Nne, ardhi yake inaharibika, inakuwa haifai kwa chochote. Fikiria unafanyia kazi kwenye hospitali ambayo ni maarufu kwa utoaji wa mimba. Wamenyamaza kimya. Umejenga mahala ambapo walikuwa wanatupa vitoto vichanga walivyovitoa mimba. Umejenga mahala ambapo wezi na vibaka walikuwa wakipigwa huko wanakuja wanafukiwa hapo. Wewe ndo umenunua, unasema ndo mahali pa kujenga na pa kukaa. Haya mambo yatakuwa ni sehemu ya maisha yako. Na ndio maana kuna watu mnaota ndoto za ajabu, hampigi hatua, mnakumbana na kila ukame, kila unachokipanda kinaharibika, unachokifuga kinakufa. Kwa nini? Ardhi imepokea laana ya kile kinachotokana na damu zilizomwagwa kwenye hilo eneo. Hiyo sio ajenda ya kwangu. Nilichotaka uone, damu ya Habili ilipeleka ujumbe kwa Mungu wa kudai kisasi na malipizi. Isingeweza kudai kama haina uhai. Unaniruhusu niseme cha pili? We muda, mbona unakimbia kuliko maelezo? Ya pili, twende kwenye Ufunuo 12. Tunaangalia uthibitisho wa uhai kwenye damu. Kwenye damu. Bado hatujagusa kwa kina kuingia kwenye damu ya Yesu, japokuwa kwenye maeneo mengine tutajitahidi angalau kugusa. Ufunuo 12 mstari wa 11. Ufunuo 12:11 tunaangalia uthibitisho wa uhai kwenye damu. Angalia 12:11. Anasema nao, ukiangalia ukianzia mstari wa 7 anasema kulikuwa na vita kule mbinguni, Mikaeli na jeshi lake, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sasa nataka huo mstari wa 11 unasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sema kwa damu ya mwana kondoo. Maana yake ilikuwa ni vita ya kiroho, lakini silaha iliyotumika ni damu ya mwana kondoo. Sasa unisikilize, kama Mikaeli anatumia damu ya mwana kondoo kwenye hiyo vita, uwe na uhakika kilichotumika kwenye hiyo vita sio kimiminika cha rangi nyekundu, bali ulikuwa ni uhai wa mwenye damu, yani Yesu Kristo, ambao ndio ulioshuka kupigana upande wao na ukaachilia ushindi kwenye hiyo vita. Kwa hiyo damu ina uhai. Kwa nini?
Mikaeli alipoitaja hiyo damu, uhai ulishuka ukasimama upande wao ukawashindia. Kwa palipo na damu pana uhai. Uthibitisho namba 3, twende kwenye Ebrania 12 mstari wa 14. Waebrania, sorry. Wengine tumezoea kusema Ebrania, kwa nikisema Ebrania naweza kufika ndo nini hiyo? Waebrania 12 mstari wa 24. Kuna ajenda nyingine inayothibitisha uhai ulioko ndani ya damu. Ebrania 12 mstari wa 24, Biblia inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiza inenayo. Angalia, inenayo nini? Mema kuliko ya Habili. Angalia, hii ni damu yenye uwezo wa kubainisha mema na mabaya. Moja, hii ni damu yenye uwezo wa kunena mema dhidi ya mabaya. Kwa hiyo ina uwezo wa kuchambua na kuchagua na kuachilia wema. Haiwezi ikawa ni damu yenye uwezo wa kiwango hicho kama ndani yake haijabeba uhai. Kwa hiyo anaposema damu ya Yesu inenayo mema, maana yake inanena mema kwa sababu ndani yake ina uhai wa mwenye damu, yani Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ajenda yangu ni nini? Palipo na damu pana uhai. Kumbuka, unapoitaja kwa misingi hiyo niliyoainisha kwamba palipo na damu pana uhai. Kwa hiyo unapoitaja, unapoiachilia, unapoimimina, unapoinyunyiza damu ya Yesu popote, kinachoshuka kwenye kona hiyo kukutetea, kukupigania, kukuvusha na kukuponya ni uhai wa mwenye damu, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi ningekuwa ni wewe, ninaamka asubuhi pamoja na maombi mengine, ningesema ninajifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapanda bodaboda, ningesema kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapanda daradara, ningesekaa kwenye kiti, ningeachilia damu ya Yesu Kristo. Ninapanda ndege pamoja na boti ya kwenda Zanzibar, ningeachilia damu ya Yesu Kristo. Ninawaachilia watoto wangu kwenda shule, ningewafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninamwombea mke au mume, ningemfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Tafsiri yake ni nini? Unapomwombea kwa damu ya Yesu, maana yake uhai wa mwenye damu unaenda pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ningeenda mbali zaidi, ninapofika ofisini kwenye kiti changu kabla sijakaa, kwa sababu inawezekana usiku wewe wakati umelala wenzako wakageuza kiti chako ni madhabahu. Kwa hiyo kabla sijakaa ningeachilia damu ya Yesu Kristo. Tafsiri yake ni nini? Kama kuna ubaya, iko damu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Haleluya. Wakati ninaingia kwenye chumba changu cha kupanga, ningeachilia damu ya Yesu Kristo. Ninanunua eneo langu, ningezungushia damu ya Yesu kwenye mipaka. Wakati wa ujenzi, ningeachilia damu ya Yesu Kristo. Kwenye bidhaa zangu, ningezifunika kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo watu wangedhani wananunua sukari peke yake, kumbe wamebeba na damu ya mwana kondoo inayoenda nao kule nyumbani kwao. Huo ndio ushindi ulioko ndani ya damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Unafua nguo za mumeo na damu ya Yesu. Unafua za mkeo na damu ya Yesu. Unapika ugali wa familia na damu ya Yesu. Unapika ubwabwa pamoja na machalali na damu ya Yesu. Kwa hiyo hata kama watoto wako ni wapinzani, watakupinga wewe, lakini hawawezi wakampinga uliyemshikamanisha na hiyo damu kwenye chakula chako. Watakula, wanashangaa yuko ndani ya maisha yao. Wanasema mimi nilikuwa mpinzani, nilikuwa simtaki Yesu wa mama. Kumbe wakati anakula alidhani anakula chakula, amembeba na Yesu wako katikati ya chakula alichokula. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Unisikilize, hili litakusaidia. Wakati wa kina Petro, anasema kivuli cha kina Petro na leso zao ziliponya wagonjwa. Si unakumbuka hiyo habari? Sasa wacha nikupeleke ndani. Umai kujiuliza mahali unapokaa kwenye siti ya daradara, bodaboda ama mwendokasi, nani alikaa kabla yako? Sema sijui. Unafikiri kutokujua ndo kuna halalisha shetani kukuhurumia? Kama mavazi, leso, kivuli cha kina Petro kilisababisha uponyaji, uwe na uhakika mchawi akikaa kwenye hiyo siti, ukaenda kukaa kabla hujaachilia damu ya Yesu, upako na ile roho itakuambukiza. Ni mara ngapi umeombea hicho kiti? Tulikutana na kesi moja, kulikuwa na afisa mmoja elimu kutoka mkoa fulani, sitaki kutaja. Unajua, ilitokea aliyekuwa bosi wake akapata changamoto, kwa hiyo akafukuzwa. Na kwa sababu ya mtiririko, yeye alikuwa ni mtu anayefuata kwa akawa promoted.
Unajua alichokifanya ni nini? Ni kusherekea tu kwamba nimekuwa promoted, mshahara utaongezeka na marupurupu. Alisahau ya kwamba adui huwa anatumia hata nafasi kidogo kushambulia. Injili ya Yohana 10:10 unajua inasemaje? Akipata nafasi anachinja na haribu na kuangamiza kabisa. Sasa angalia, akasherekea, akaingia kwenye hiyo ofisi bila hata kuombea. Amekaa kwenye siti na anampigia mke wake. Mke wangu, ninakupigia simu sasa hivi, nimekaa kwenye kiti kipya, nimekuwa promoted. Mke wake naye akasema, ule tutaongezewa na hela ya matumizi. Subiri baada ya miezi mitatu. Kile kile kilichomuondoa aliyetangulia kikamkuta na yeye. Ndipo wanashtuka. Wakanipigia simu akaambia, mtumishi, tunapita kwenye changamoto ngumu. Nikamwambia shida nini? Nikamwambia unajua tulikuwa kwenye nafasi ya kawaida hatukuwa na shida, lakini tulipopata promotion tu tukapata shida. Swali la kwanza, mliombea ofisi? Akaambia unajua mtumishi, nilikuwa na furaha nilishindwa kuombea. Nikamwambia hiyo hiyo furaha adui aliitumia kama fursa, akaachilia pando. Ulipoongezewa cheo uliombea kile kiti chako? Ulipoambiwa sasa unahamishiwa kutoka kwenye ofisi hii ya kuwa mwalimu wa kawaida unakwenda kuwa academic, unaenda kuwa mwalimu mkuu, headmaster, uliombea hicho kiti? Unadhani wakati aliyekutangulia anaondoka anakuachia wewe, alikuwa anafurahi wakati anaacha marupurupu kwa ajili yako? Naongea na wewe, usijifanye unaingia kwenye nyumba ya kupanga, unajua aliyetangulia alikuwa anaishi anategemea Mungu wa namna gani? Unapokea fremu mpya, aliyetangulia kabla yako alikuwa anamtumikia Mungu wa namna gani? Na wewe mwenye nyumba, kabla ya kuingiza mpangaji mwingine, unajua mpangaji wako anategemea miungu ya namna gani? Na kupanulia wigo mahali pa kutumia damu ya Yesu Kristo isimame upande wa kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali nataka nikupeleke, lakini nashangaa ninabanwa kwenye hii kona. Tulienda kwenye ofisi ya mkurugenzi mmoja. Siku hiyo tulikuwa na semina jioni, asubuhi tulikuwa na morning glory. Na siku hizo tukiwaga na ibada ya asubuhi na jioni, sipendagi hata kwenda kufanya huduma mahali pengine kwenye familia za watu. Japokuwa kwenda kufanya huduma kwenye familia za watu pia huwa sio jambo. Nikamwambia shida gani mama? Akaambia mjukuu wangu ameanguka shule, yuko darasa la 4. Akaambia mama, lakini tuna huduma jioni na sasa hivi niko kwenye maandalizi, ninahitaji utulivu. Akaambia mwanangu, nikuombe, nisaidie. Hawa watoto sio wale wanaoenda kanisani mara kwa mara. Nisaidie mimi kama mama yako. Tukalibeba hilo jukumu tukaenda. Wakaambia watakufuata hapo kanisani. Kwa hiyo akapiga simu nikamwambia tutakutana sehemu fulani. Kwa nimekaa hapo ninasubiria, nikaa nimekaa nje. Nilikuwa nimevaa t-shirt na jeans. Kwa wale watu wakapaki V8 yao hapo nje, wakaja kapitiliza pale, wala hawakunisalimia. Mimi nimeegamia ukuta ninasubiria huyo mtu kwa sababu simjui. Akaingia ndani kwa mchungaji, mchungaji kwa amesalimiana naye, nikamwambia kuna watu nawasubiria hapa nje. Akafika kule ndani, mchungaji, tuna shida, tumeambiwa kuna mtu hapa anatusubiri. Akamwambia uliyepishana nayo hapo nje ndiye yeye. Unajua alishuka sura, ametoka pale nje sura imemshuka. Kwa sababu kwanza hajasalimia, amepita kama vile hanioni. Nadhani alipoona t-shirt na jeans akajua huyu ndo mtumishi gani. Usikikague kitabu nje ukakidharau, saa zingine jifunze kuwa na nidhamu. Akarudi, unajua sasa akaja na shikamoo. Tu mwenyewe amenizidi umri, nikajibu marahaba. Saa zingine wala usizitanie. Akaambia samahani mtumishi, unajua nimekupita hapa. Kimoyomoni nikamwambia haya yote haya ni usihebu sema. Mike nadhani kuna shida mahali. Zina shida mahali. Nikamwambia sema, akaambia nimetumwa na baba na mama kwamba nije nikufuate. Akaambia hebu niambie wapi? Akanieleza, akaambia basi twende. Sikiliza, alikuwa ni mkurugenzi, amekaa kwenye siti ya mkurugenzi. Akaniongoza saa hiyo, akaenda akanifungulia mlango. Najua kuna wakati Mungu anachekaga. Hawajanisikia hawa watu. Kuna majira ambayo Mungu anachekaga. Siku hiyo nilimuona Mungu amecheka. Nilifunguliwa mlango na mkurugenzi. Alafu nikakaa kwenye kiti, akavuta mkanda akanifunga. Sasa unajua saa zingine ukibebwa bebeka. Kona mimi nikakaa vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama kule ndani walikuwa wanapigaga hizo nyimbo za Rose Muhando zikapigwa. Alafu nikamwambia punguzeni sauti kidogo kwa sababu na huduma inaendelea. Yaani nikageuka sasa mimi ndo mkurugenzi. Nikaanza kumhoji maswali, unaitwa nani, unatokea wapi? Kwa sababu kwangu kujua wewe ni kabila gani, sitafuti mila na desturi. Kuna vitu vinaweza vikanisaidia kwenye ushauri. Lakini ni mzaliwa wangapi? Na huyo mtoto aliyezaliwa ni mzaliwa wangapi? Nilipomuuliza jina lake anaitwa nani, Nikashangaa ndani yangu nimepata kitu kama kimegonga kwenye moyo wangu. Nikamwambia hilo jina sio la kabila la kwako, wala sio la makabila ninayoyafahamu, ulilipata wapi? Ndo akaanza kunielezea hii scenario ninayotaka nikueleze. Nikamwambia mtumishi, nilikuwa Uingereza kusoma masters. Nilipokuwa kule nilikuwa mada wakati tunakaribia na kumaliza chuo. Nilikuwa sina namna, kwa sababu hata hiyo niliduduliza vitu vya kwangu, nikauza kila kitu. Ndivyo nikaenda navyo kwa ajili ya kwenda kusoma hiyo masters na kumalizia. Kwa nimefika mahali nimekwama. Mzungu mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu tunasoma naye ndiye ambaye akanipa hiyo nafasi. Nikamweleza, nikamwambia ninaomba nisaidie ili niweze kufika mahali nimalize. Unanisaidiaje wewe ndio rafiki yangu? Akasema ngoja nikazungumze na mzee. Mzee wake akamsaidia, akamsupport, akamaliza ada yake. Sasa yule kijana wakati wanaagana na yule mzungu akasema, sasa ninaomba niweke nadhiri na wewe. Akasema kipindi hicho nimeenda tunaona jambo la kawaida. Akasema nitakapoenda Tanzania ninatamani nitunze kumbukumbu yako. Akasema natamani kutunza kwa namna gani? Akasema nikioa nikapata mtoto wa kwanza ni wa kiume nitamwita kwa jina lako. Umeona hiyo sentence? Umeona hiyo sentence? Bwana Yesu asifiwe. Ongezeni sauti, ongezeni sauti, ongezeni sauti. Vinginevyo nileteni speaker itakayonisaidia. Hii inaniumiza, inaniumiza sana. Yaani msinibane kwa ajili ya faida ya kwenu, nisaidieni na mimi pia. Mtaji wangu ni sauti. Kwa hiyo akaja Tanzania, akafanikiwa kupata ajira, akaingia kwenye hiyo ajira, na baada ya kukaa mambo sawa, akafanikiwa kuoa mtoto wa kwanza wa kiume, akampa jina la mzungu. Sasa sina somo hili, lakini mahali pengine tuliwafundisha habari za ijue nguvu ya majina. Akampachika jina la kizungu. Yeye alijua anampa tu jina, kumbe anampa na roho iliyoko nyuma ya mzungu. Sasa ameendelea, niifupishe. Ilipofika siku hiyo mtoto ameenda shule kadondoka. Na aliponieleza wakati huo tumefika nyumbani kwake, tunamkuta yule mtoto anapata shida kweli. Hawezi kutembea, ni kama vile amepooza miguu. Mtoto anatoa povu mdomoni. Alifika mahali akaanza kuniona, nikamwambia wewe baba na mtoto, baba na mama tokeni nje. Mmetuita tuje kwenye huduma ndio. Nikamwambia tuacheni hiyo kazi. Sasa madamu niliambiwa ya kwamba amempa jina, nikamwambia mdogo wangu tuliongozana naye, nikamwambia usishughulike na kitu kingine, jina. Tukamwambia ewe roho ulioko nyuma ya jina la huyu kijana, tunakuamuru toka kwa jina la Yesu. Kijana akakurupuka, akashtuka, kakaa sawa. Tukamuuliza unaendeleaje? Akamwambia vizuri. Unajisikiaje? Akamwambia nasikia njaa. Wakupikie nini? Chipsi na nini na soda ya Fanta. Nikajua tayari hawe hakuna jini nalo kunywa soda na Fanta na nani ya Fanta. Nikamwambia mama tayari. Kwa tukaomba, nikamwambia kesho tuonane naye mahali fulani ambapo ndiko tutakako kwenda kumhudumia zaidi. Ninachotaka ukione kwenye hiyo kona ni nini? Damu ya Yesu ukiachilia mahali, anayeshuka ni mwenye uhai Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana kwenye kona yoyote, kabla hujafanya lolote, mruhusu yeye ili aweze kusimama upande wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nione muda wangu kama dakika 15 zimebaki, zinaweza tukatusogeza mahali. Angalia, lakini pia lazima ujue kwamba damu ya Yesu kutoka kwenye mwili wake haikutoka kwa namna ya kawaida, moja. Haikutoka kwa namna nyepesi, mbili. Haikutoka kwa namna rahisi. Hicho ndicho kipande nachotaka nihitimishe nacho ili kesho tuanze ajenda nyingine. Anasema bali kila tone la damu ya Yesu lililotoka kwenye mwili wake lilibeba mateso makali sana, lilikuwa na maumivu makubwa sana ya kiwango cha juu kisichoweza kuelezeka kibinadamu. Sasa nikupe vitu vichache ninavyoenda kuhitimisha navyo jioni ya leo. Hebu turudi kule kwenye Isaya. Isaya ni mstari ambao tulisoma pale mwanzoni mwanzoni kabisa, na ninatamani sasa tuingie ndani kidogo. Isaya 53. Isaya 53 mstari wa 5 tuliusoma pale mwanzo, tunatamani leo tuingie nao ndani kidogo. 53 mstari wa 5. Angalia, yako mambo manne yanayoainishwa viwango ama namna ya mateso aliyoyapata Yesu kwa namna ambavyo alisulubiwa na kuteswa. Angalia, anasema bali alijeruhiwa. Hilo ni la kwanza. Kwa kama una Biblia kwako ya karatasi, neno alijeruhiwa lipigie mstari. Kwa hiyo damu ya Yesu iliyotoka mwilini mwa Yesu ilitoka kwa kujeruhiwa.
Kwa adhabu ya kiwango cha kujeruhiwa. Jambo la kwanza. La pili, anasema alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa hiyo kilichosababisha cha pili damu ya Yesu itoke kwenye mwili wake kwa kuchubuliwa, adhabu iliyosababisha michubuko ama kuchubuliwa kwenye mwili wake. Jambo la tatu, anasema adhabu ya amani yake. Kwa hiyo aliadhibiwa, ndio maana akatoa damu. Na cha tatu anasema na kwa kupigwa kwake, maana alipigwa. Mambo manne. Kwa hiyo tunaposema damu ya Yesu iliyotoka kwenye mwili wa Yesu haikutoka kwa njia nyepesi. Ilitoka kwa kujeruhiwa, ilitoka kwa kuchubuliwa, ilitoka kwa kuadhibiwa, ilitoka kwa kupigwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo mambo yaliyosababisha damu ya Yesu itoke mwilini mwake. Nenda kwenye kitabu cha Mathayo 16, Mathayo 16:21. Mathayo 16:21. Uone kitu kingine ambacho kinaainishwa kwenye hiyo kona. Mathayo 16:21. Angalia 16:21. Anasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu. Sasa zingatia kinachofuatwa. Na kupata mateso mengi, mateso mengi kwa wazee na wakuu na makuhani na waandishi na kuuawa. Kwa hiyo damu ya Yesu iliyotoka kwenye mwili wa Yesu ilitoka kwa njia ya mapigo, mateso, maumivu tena mengi yaliyogharimu uhai wa maisha ya kwake. Ngoja nijaribu kusema Bwana asifiwe. Sasa unisikilize. Kumbuka, kila tendo ama kila pigo alilotendewa Yesu lilibeba mambo yafuatayo. Narudia tena. Kumbuka, kila tendo na kila pigo alilotendewa Yesu lilibeba mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lilikuwa ni adhabu kubwa sana kuelekea Golgotha. Kwa hiyo kama kuna mtu alifanya chochote, alipewa nafasi ya kumwadhibu. Angalia, anasema alimwadhibu tena kwa kiwango cha kutosha. Jambo la pili, anasema kila jambo lililofanyika lilifanyika na watu waliokuwa na ghadhabu. Ghadhabu ni hasira iliyopitiliza. Kwa hiyo kama waliokuwepo, waliompiga viboko, waliompiga mijeredi, waliomrushia mawe, waliofanya chochote cha kumwadhibu, walihakikisha wanakifanya wakiwa na hasira iliyo ya kupitiliza. Lakini jambo la tatu, walifanya kwa kiwango cha kuwa mateso ya kiwango kisichoelezeka. Ninapohitimisha, wacha nihitimishe kwa kusema hivi. Kipengele cha kwanza, hakuna lugha inayojieleza ama inayojitosheleza kuonyesha ama kuelezea mateso ya Yesu kwa kiwango cha hadhi ya kwake. Hakuna lugha. Kila lugha ina mapungufu yake. Kila lugha inatindika. Kila lugha inakosa maneno yanayofanana na stahiki ya mateso aliyotesewa Yesu. Kwa hiyo kila maneno yametahidi kueleza, lakini sio kwa kiwango kile. Yaani alichofanyiwa Yesu hakikupaswa kiitwe aliteswa. Kilipaswa kitafutiwe lugha kubwa kuliko hiyo, maneno ya kiwango cha juu kuliko hiyo. Angalia Biblia isingetosha kueleza kila kitu juu ya mateso ya Yesu, isingetosha. Nini ambacho wamefanya? Wamejitahidi angalau kueleza kwa ufupi sana. Wamejitahidi angalau kutupa vitu vya msingi, zile ABC, lakini kiuhalisia aliteswa sana. Yaani kama wangeamua kuandika vyote kwenye Biblia, Biblia isingeweza kutosha. Jambo la tatu, filamu ya mateso ya Yesu. Filamu ya mateso ya Yesu. Pamoja na kwamba wa Marekani kuna wakati wakasema ile filamu iliyokuwa inaitwa The Passion, walisema imeeleza mateso ya Yesu kwa kiwango cha kina sana, kiasi ambacho kama inakiuka maadili ya haki za binadamu. Lakini kumbuka, walioeleza, walioigiza walikuwa wanaigiza, haikuwa halisi. Kwa hiyo huwezi ukasema yale ndiyo mateso ya Yesu. Ile ilikuwa ni kitu kinacho angalau fananishwa na uhalisia wa alichofanyiwa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tungeweza kusema mateso ya Yesu yalikuwa ni makali sana. Mateso ya Yesu yalikuwa makubwa sana. Mateso ya Yesu yalikuwa mazito sana. Hatuna namna ambayo tunaweza tukaelezea yakatosha. Kwa hiyo Yesu aliteseka, wacha tuseme sana. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitakupeleka kwenye eneo husika sasa. Kwa kama unaandika, andika hiyo sentence.
Maeneo ambayo damu ya Yesu ilimwagika na matumizi yake. Tutayaainisha yale maeneo matano na matumizi yake. Sitamani ukose. Kila eneo lina matumizi yake. Wale waliosikia redioni walisikia kwa sehemu. Kuna vitu ambavyo hatukuvigusa, ni muhimu sana. Tunatamani kuona sasa maeneo aliyoteseka na matumizi ya hiyo damu iliyomwagika kwa ajili yetu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako sasa. Shika sadaka yako mkononi. Nilikwambia nitakuwa natumia muda wangu mrefu kufundisha kabla hatujaanza kuomba, kwa sababu nikikwambia omba sasa hivi unaombea nini kwa mfano? Kwa hiyo kesho tukianza kuainisha, nadhani kesho kutwa ninaweza nikakueleza nini cha kuombea, na we utaelewa kwamba sasa huyu mtu anamaanisha nini cha kuombea. Kwa hiyo shika sadaka yako tuombe. Bwana Yesu, tunakubariki kwa ajili ya watoto wako. Wewe ni baba yetu na wewe ni Mungu wetu. Ni Mungu uliye msaada, uliye ukamilifu na utoshelevu. Asante kwa kutufunulia siri hizi za haya mambo ambayo, e Mungu, yamkini uliyaficha na walioyafahamu ni wale walioyajua kutoka kwako Roho Mtakatifu. Na sisi umeamua kutumegea hata angalau kwa sehemu. Tunajiachilia mikononi mwako. Tumejua palipo na damu yako pana uzima wako, pana uhai wako. Ndiwe unayeshuka kututetea. Ninajua yamkini watoto wako hawa hawakujua haya, walidharau hata kuitumia damu ya Yesu, waliona kama sio kitu kinachoweza kuwasaidia. Lakini jioni ya leo iko ajenda ya kwamba palipo na damu pana uhai, palipo na udamu pana wewe, palipo na damu pana udhihirisho wa kwako. E Jehova, kwenye maeneo kadha wa kadha ukawaonekanie, ukawatendee, ukawawezeshe, ukawapiganie e Bwana. Watakapoitumia hiyo damu wakaone matokeo. Baba, hawakuja mikono mitupu, wamebeba na sadaka. Ninaziachilia na sadaka zao kwenye madhabahu yako Yesu, kaonekane, ukafanye, ukadhihirike kwa viwango vya ukubwa, na neema yako ikaonekane. Bariki biashara, kazi zao, bariki miradi na kila walicho nacho, wakauone mkono wako, wakazione baraka zako, wakauone ushindi wako. Hata wanapoenda nyumbani watangulie. Watakaotumia vyombo vya moto, tunakemea roho za ajali, roho za mauti, roho za misiba, roho mbaya zozote zisipate nafasi. Tupe tena kibali kesho cha kukutana mahali hapa jioni, katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunaomba tukiamini na kupokea.